Bwana Yesu hapewe sifa, wanangu wote wa kiroho popote pale mlipo, mlioko ndani ya mazingira ambayo mimi ninaishi na wale ambako mpo nje ya mazingira haya. Nipende kusema nanyi yale mambo ambayo Mungu amesemezana nami usiku wa kuamkia leo, ili niwakumbushe alfajiri ya leo. Maneno haya nayaleta kwenu ili myapokee kama yalivyo, ya kuwa niwakumbushe kulibeba agano mahali popote mnapokuwa, katika shughuli zenu za kila wakati, katika mazingira yenu ya kazi. Likumbuke agano mliloagana na Mungu wenu. Kumbuka kulitunza, kuliheshimu na kuliendeleza, kulifikisha kwa wale wote ambao Mungu amekusudia walipate na kuweza kufanikiwa kupitia hili agano. Kwa maana yeyote ambaye amepewa agano na Mungu, akaagana na Mungu na akatunza hilo agano, hajawahi kushindwa, hajawahi kuwa chini. Nahitaji niwakumbushe kitu kimoja, aminini ya kuwa neno la Mungu siku zote ni kweli. Neno la Mungu ni amini na kweli. Neno la Mungu halibadiliki. Neno la Mungu halina mapungufu yoyote yale. Binadamu mara nyingi ndio wanaopungukiwa, lakini neno la Mungu halijapungukiwa mahali popote. Neno lolote Mungu amesema nawe, amini hilo ndilo linalokuwa. Haijalishi upo katika wakati unaokuruhusu kuamini au hauruhusu wewe kuamini, ila jipe moyo na nguvu ya kuwa hakika Mungu kama haishivyo hawezi kuacha mtu yeyote aliyelibeba agano la Mungu vizuri katika unyenyekevu na utimilifu wa kila namna, alafu akawa chini. Yakumbuke maneno haya popote pale unapokuwa, ya kuwa kulitunza agano la Mungu ni amri, kulitunza agano la Mungu ni sheria, kulitunza agano la Mungu inahitaji utimilifu na uvumilivu na unyenyekevu wa kila namna, ili upate kuendelea kuvuka katika kila hatua unayoipiga kwenye maisha yako. Zaidi ya yote, msiogope, fanyeni kazi ya Mungu kwa bidii. Zaidi ya yote, msiwe na mashaka wala hofu. Ijapokuwa adui anapigana nanyi, anawashusha na kuwadhalilisha kiasi kwamba mnajiona kama vile hamjatoka Misri, mko Misri bado, lakini niwahakikishie alfajiri ya leo, Mungu anaenda kukuinua huko huko Misri uliko, kama Yusufu ambaye alitupwa shimoni huko, lakini ghafla ndugu zake wakaja kusikia anatangazwa kuwa mkuu huko huko Misri. Jifunze kusoma maandiko kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 46 ule mlango wa 3. Mungu mwenyewe anasema, ijapokuwa watakushusha, utashuka hata kuonekana hupo mazingira ya Misri, huko huko Mungu atashuka na wewe na atapanda na wewe. Usiogope vitisho vya wanadamu, usiogope maneno yao, maana ninajua katika ulimwengu huu wako watu aina mbalimbali wameumbwa, wema na wabaya. Wako watu wazuri ambao usiku na mchana wanakesha wakikuombea, wanatamani kuona ukifanikiwa. Lakini vile unavyoona wengi wako kwa ajili ya kukuombea, wako kwa ajili ya kukuwazia mema, vile vile wako wengi ambao wanakuwazia mabaya, wanatamani kuona ukishuka, ukiporomoka, ufanikiwi katika chochote. Wanakujia kwa silaha nzito, magari mengi, farasi wengi, ila usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Liko jina pekee ambalo tumepewa kama silaha, na hilo jina ni jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni silaha kubwa, ni silaha nzito.
Ni silaha ambayo inaweza kukuvusha katikati ya kila aina ya changamoto. Ni silaha ambayo inaweza kupasua milima na vilima, nawe ukapata njia ya kupenya na ukafanikiwa. Jina la Yesu li hai, damu yake ni ukombozi wa maisha yetu ya kila siku. Kumbuka hilo agano. Damu ya Yesu inanena juu ya wale ambao wameamua kuitumia hiyo damu, wameiamini ya kuwa ni ukombozi, wameamini ya kuwa ni kafara pekee iliyotolewa na Mungu kwa ajili ya wale wote walioonekana wanyonge, hawastahimili, walioonekana wafai, walioonekana ni dhaifu, ila damu ikamwagika kwa ajili ya hao wote waliopondeka na kunyenyekea chini ya hiyo damu. Kwa hiyo usitishwe na wale wanaojiinua mbele yako kukuchafua, maana ninajua wako watu ambao wamejipanga, wamejiinua, wameweka tayari vinywa vyao kukuchafua kwa kila namna, kukufanyia mambo mabaya, figisu za kila namna, lakini watashangaa tu Mungu uliyembeba na kuvusha katikati yao. Hawataamini macho yao, kwa sababu Mungu siku zote huwa haachi aliye wa kwake, na hata leo Mungu amekukumbuka. Mungu amekukumbuka na wewe unayenisikiliza wakati huu, unanitazama wakati huu, niseme tena, Mungu amekukumbuka. Haijalishi wamesema unakufa leo, unazima leo, kazi zako zinaisha leo, huduma yako inaanguka leo, watashangaa tu kwa nguvu asiyoelewa imetokea wapi. Unapanda kuliko kawaida. Usiogope, usitishike, wala usihuzunike, kwa maana Bwana Mungu wa majeshi leo ameinua maisha yako tena. Leo amebariki maisha yako tena. Leo amegusa afya yako tena. Leo ana mpango mzuri kuhusu wewe. Usitishwe na maneno yao, usitishwe na uchafu wao, usitishwe na vita yao, usitishwe na zile changamoto unakutana nazo, usitishwe na hali yoyote inayokuja mbele yako. Simama imara katika maombi, simama imara katika ibada, simama imara katika kutenda mema, simama imara katika sadaka na dhabihu mbalimbali mbele za Mungu. Ninajua wako wajinga na wapumbavu ambao wanaamini kumtolea Mungu ni dhambi, kumtolea Mungu ni upuuzi, kumtolea Mungu ni mambo ya vichekesho. Lakini hiyo imani usiingie wewe. Endelea kuamini katika sadaka pia na dhabihu kumtolea Mungu, maana hatuna mwingine wa kumtolea zaidi ya Mungu wetu, anayetupa afya, anayetupa uzima, anayetupa amani, anayetulinda na kututunza katikati ya maadui. Huyo peke yake ndiye jicho letu limtazame zaidi. Uko ujumbe mzuri Mungu amenipa pia juu ya masuala ya matoleo. Kwa wakati mwingine tutazungumza pamoja, lakini zaidi amenihimiza niwakumbushe kulitunza agano. Tunza agano, tunza agano. Usihubiri maganda mbele ya watu. Hakikisha ile neema ya ufunuo wa Mungu ndani ya huduma inaendelea kushika kasi, ili katika huo ufunuo watu wabarikiwe, na wanapobarikiwa baraka wazione, waziguse na kuziishi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana. Naitwa Nabii Buludoza. Amen.
Bulldozer TV, reconnect me to God.